Tukwamba waqimi salata tarafai nahari, siyaqimina sala, zote zile maana yake ni mbili tu, kusimamisha swala kwa maana kuswali katika shuruti zake na arkani zake na sunna zake. Hiyo ndio maana kwanza iqama. Maana ya pili iqama maana yake kuendelea na kuswali. Sio leo unaswali kesho hauswali, hiyo itakuwa na swala ndio khair mawdhu', swala ndio bora ya mambo yote tu ya juu yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndio mawasiliano na Mwenyezi Mungu. Hiyo hiyo pia swala inakuwa ni katika hasanati, yudhibna sayiati, utajwa unatajwa katika mambo mbalimbali, inazungumziwa nini? Swala. Mtume swalla salam mara nyingine watu wakisikia adhana alafu yeye haoni watu kuja msikitini, basi alitamani kwamba kwa maana kwamba kwa ile significance ya adhana na ukubwa wa adhana, aache mtu aswalishe, akimbilie atoke nje, au asukume watu waje msikitini, mpaka kurubiwa kwamba kuunguza majumba yao ili tu wasiache kuja msikitini, kwa sababu wakija msikitini watapata salatu jamaa. Kwa hiyo hakuna udhuru wa kuidharau adhana. Kisha kuna iqama. Iqama nayo ni jambo lililojaliwa katika sheria kuwa kwamba sasa swala inaswaliwa. Tunaweza tukakaa msikitini au sehemu yote tukitaka kujulishana kwamba sasa swala inaswaliwa. Kuna mwanzo tunaitwa kwamba wakati wa swala umeingia. Adhana imejaliwa kuingia kwa wakati, iqama imejaliwa kusimama kwa swala yenyewe, kwamba swala sasa inaswaliwa, nayo ina utaratibu wake kama tulivyopokea katika madhhabi Shafi'i kwamba wamechukua riwaya ya witri kwamba iqama inakuwa ni mara moja moja. Madhhabi Hanifa amechukua shufa katika masa tashafu'i, yani kwamba mbili mbili kama adhana, na hii kutokana na riwaya zilizokuja tofauti tofauti, lakini iqama ni kitu ambacho kinachojulisha kwamba sasa hivi swala imesimama. Baina ya iqama wal adhana, ipi bora? Tunajua kwamba maulama wamepishana katika hilo, kwa sababu swala khairu mawdhu, ile ilikuwa akrab zaidi ya kuijulisha swala sasa inafanyika ndio bora, ambayo ndio iqama. Hiyo akasema la adhana la itlaq, kwamba ni ina ubora na ufadhila mkubwa sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu imebeba mazia ya kumzindua mtu mujarrad wa kuja msikitini, hata kama hajafanya iqama atakuwa amekuja katika kuswali. Hivi ndiyo kwa uchache kwa kumalizia. Mwenyezi Mungu atuwafikia kesho inshallah tutaingia as-sunani athna as-salah, suna zilizokuwa katikati ya swala. Tunataka tuwae mambo maziko na mengineyo. Mwenyezi Mungu atuwafikie kwa haya machache ya kukumbushana, tuwe miongoni mwa ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha.
Sheikh samahani, na kuomba kuna ufafanuzi kidogo.
Naam.